I'd like to look for some important things
Kuanzia mstari wa 10.
from verse 10.
Biblia inasema, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Hapa kuna jambo muhimu sana.
There is such an important thing here.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Hapa tunazungumzia kukifikia kichwa.
Here we are speaking to reach the stage of the head.
Unapoanza safari ya wokovu
When starting the journey of salvation,
na unaanza kujifunza neno la Mungu,
and when you start studying about the Word of God,
unaanzia chini kabisa,
you start to the low stage,
na kusudi lake hasa ni kukifikia kichwa.
and the main purpose is to reach the head.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Ukiangalia Waefeso sura ya 4 mstari wa 15, mtu mwingine atusomea hapo.
When you look to the book of Ephesians chapter 4 verse 15,
Pendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, yani Kristo. Kwa ukuaji huu unaanza chini,
so this growth starts in the low stage,
lakini lengo la ukuaji huu ni kukifikia kichwa.
but its purpose is to reach the head.
Si swala la kurefuka,
Not the matter of faith.
ni swala la mafunuo,
It's the matter of revolution.
ni swala la mafundisho,
It's the matter of teachings.
ni kwa jinsi unavyokwenda kwa kina
It is how you go in depth
kukifikia kichwa.
to reach the head.
Unapozungumzia kichwa,
When you're speaking the head,
haleluya,
hallelujah,
ina maana yake.
it has got its meaning.
Unapozungumzia kichwa ina maana yake.
When you speak about the head, it has got its meaning.
Hebu tuangalie tena Waefeso sura ya kwanza mstari wa 22.
Let's look to the book of Ephesians chapter 1 verse 22.
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa,
Haleluya. Aha.
ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote.
Rudia tena.
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake,
Kavitia vitu vyote chini ya miguu yake,
akamweka awe kichwa
akamweka awe kichwa
juu ya vitu vyote
juu ya vitu vyote
kwa ajili ya kanisa,
kwa ajili ya kanisa,
ambalo ndilo mwili wake,
ambalo ndilo mwili wake,
ukamilifu wake,
ukamilifu wake,
anayekamilika kwa vyote katika vyote.
anayekamilika kwa vyote katika vyote.
Vyote.
Sasa hapa
So here,
nataka nizungumzie kuhusu utaratibu wa Mungu hapa.
I want to speak.
Ukisoma hapa Waefeso sura ya kwanza
When you read to the book of Ephesians chapter 1,
kuanzia mstari huu wa 22 ambao tumesoma,
from this verse 22, which we have read here,
unachokigundua hapa ni kwamba
what you recognize here is
ili avitiishe vitu vyote chini ya nyayo za miguu yake.
so that he may place everything under his feet.
Maana yake kusudi la Mungu ilikuwa ni kutiisha kila kitu chini ya nyayo za miguu yake.
Whereby it means that the purpose of God was to place everything under his feet.
Sasa ili avitiishe vitu vyote chini ya nyayo za miguu yake,
So as he may do so,
kile alichokifanya sasa,
what he did,
akamweka Yesu awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa.
he made Jesus to be the head upon everything for the purpose of church.
Sasa hapa ni jambo muhimu sana.
So this is such an important thing.
Tunapokosa kufahamu kichwa,
When we lose to recognize the head,
Si rahisi kumtiishia Mungu vitu.
It is not easy to place everything under the feet of God.
Na inakuwa ni ngumu Mungu kukutiishia wewe vitu kwenye mikono yako.
It does be difficult.
Na kuna vitu vingi tunavipoteza
And we lose many things
kwa kukosa kumtiishia Mungu, kwa kukosa kumfanya Mungu kuwa kichwa.
by failing to make God to be the head.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ili avitiishe vitu vyote chini.
So as he may place everything down.
Unapozungumzia kuvitiisha vitu vyote,
When you speak about placing everything,
unajua unamaanisha kwamba Mungu akukamilishie baraka zote alizokuahidi.
It means that may God fulfill every blessing that he promised you.
Ili Mungu akutimizie baraka zote unazozihitaji.
For God to fulfill the blessings that you need.
Sasa kitu cha kwanza,
First thing,
anahakikisha kwamba amekuwekea kichwa ndani ya kanisa.
He makes sure that he has placed the head in front of you,
Ili kwamba mwili wote upate kutiishwa.
So as the whole body may be placed down, And the whole body may be blessed.
Na mwili wote upate kubarikiwa. Sasa hapa ndo mahali changamoto ilipo.
So here is where the difficult is.
Kabla Mungu hajakutiishia vitu vyote,
Before God has blessed down everything under your authority,
ni lazima ahakikishe wewe unatiishwa.
It is must that he may make sure that you are also placed down.
Kwa maana wewe unapotiishwa,
By meaning that when you are placed down,
inamrahisishia Mungu kukutiishia vitu vyote chini ya nyayo za miguu yako.
it makes easier for God to place everything down under your feet.
Wakati wewe hujatiishwa,
The time that you are not placed down,
inakuwa ni ngumu Mungu kukutiishia vitu.
it is very difficult for God to put everything under authority.
Sijui kuna mtu ananielewa?
Is there anybody understanding me?
Ndio maana ukisoma kwenye Isaya sura ya kwanza mstari ule wa 19,
So why you read the book of Isaiah chapter 1 verse 19.
Isaya sura ya kwanza mstari wa 19,
Isaiah chapter 1 verse 19.
anasemaje?
What does he say?
Inafaa huyo mtu atiishwe.
He must be placed under authority.
Sawa sawa, eh? Inafaa mtu afanye nini?
Right.
Atiishwe.
To be placed down.
Na ili mtu atiishwe inabidi afundishwe.
For one to be placed under authority, he must be taught.
Unajua mtu hakuokoka bila kuhubiriwa, si ndio?
No one was saved before preached.
Kwa hiyo uliokoka kwa sababu ulisikia Injili.
You are saved because you heard the gospel.
Sasa ili utiishwe pia inabidi ufundishwe.
So when you must be placed under authority, you must be taught.
Kwa hiyo somo la utii lilipaswa liwe la namba moja wakati mtu anapookoka.
So that subject must be to be number one when you are saved.
Tuko wote?
Are we all together?
Kwa maana ni ngumu Mungu kukutiishia vitu kama wewe hujatiishwa.
Because it's very difficult for God to place everything under authority before you are placed.
Ni ngumu Mungu kukutumia kwa mamlaka kama wewe hauko chini ya mamlaka.
It is hard for God to use you in other levels without you to be placed under authority.
Sasa kuna mambo mengi, lakini hebu ngoja nizungumzie kidogo.
Now there are so many things, but let me touch few.
Turudi pale pale kwenye Waefeso sura ya kwanza,
Let's get back to the Ephesians chapter 1, verse 22.
kwenye huo mstari wa 22. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa. Sasa
Now,
Mungu alimweka Kristo akawa kichwa katika kanisa la wazaliwa wa kwanza,
God made Jesus the head in front of the church of firstborns.
ili kwa njia yake sasa
For that way,
kanisa lipate kutiishwa.
the church may be made under authority.
Lakini namba mbili, kanisa lipate kukamilishwa.
Second, the church may be made perfect.
Ni kanisa lipate kutimiziwa haja.
The church may be fulfilled their wish
ya kile ambacho kanisa linahitaji.
for what the church needs.
Kumbuka kanisa ni washirika,
Remember, the church is the congregation.
linajengwa na mkusanyiko wa waumini wa mahali fulani.
It is made by the congregation.
Sasa hapa
So here,
kwa kanuni ile ile ambayo Yesu alitiishwa na kuwekwa kuwa kichwa katika kanisa,
for the same protocol,
anachagua mitume
he chose apostles,
ili wale mitume wawe kichwa katika kanisa,
so as those apostles may be the head of the church,
ili kanisa lisikose kichwa wakati Yesu ameshapaa kwenda mbinguni,
so as the church may not lose the head when Jesus has get back to the heaven,
ili kanisa libaki limetiishwa chini.
so as the church may be placed down under authority.
Na kwa sababu alikuwa amewafundisha hawa mitume na walikuwa wanajua na waliwafundisha wengine, na hao wengine nao wakajitiisha chini ya mitume,
And because he trained those apostles, and they knew, and they taught others, and all those who were placed down under authority, and apostles were made as the head.
mitume wakawa kama kichwa cha kanisa. Sio kwamba tuna vichwa vingi,
No, it doesn't mean that we have many heads.
kichwa ni kimoja tu,
The head is only one,
ni Kristo yeye ambaye ndiye kichwa tu.
only Christ.
Lakini hawa mitume ni vichwa kwa maana ya kwamba yeye Kristo ndo amewaachia kama alivyoachiwa na baba yake,
Apostles were handed over the work by Jesus when Jesus was handed over by his Father, so as the church may be made under authority.
ili kwamba kulitiisha kanisa. Kristo naye akanifanya mimi kuwa kichwa kwako kwa maana ya kanisa.
Also Christ made me the head in front of you by the meaning of church.
Tuko wote pamoja?
Are we all together?
Ili sasa nikiwa kichwa kwa kanisa, kwa maana ya kulitimizia kanisa kile ambacho kanisa linahitaji.
If I be the head, I will be fulfilling what you need.
Kwa hiyo wewe una wajibu wa kunitaka mimi kama kichwa au mchungaji, kama kiongozi wa kanisa, kutamka kitu fulani kwenye maisha yako.
You have got a responsibility to ask me to say something in life.
Sawa sawa, eh?
Right?
Na mimi nina wajibu wa kukufundisha wewe ili utii.
Or I also have got a responsibility to train you to obey.
Kwa sababu ukikosa kutii, nafasi yangu mimi kuwa kiongozi haitasaidia kwenye maisha yako wewe.
Because when you fail to obey, my position as your leader will have nothing in your life.
Kwa mamlaka yangu haitakufikia kukusaidia.
So my authority will not be useful to help you.
Na hivyo basi ibada yako inaweza kuwa bure.
So even your worship will be nothing.
Ibada yako haiwezi kuwa na faida.
Your service will be nothing.
Ili ibada yako iwe na faida,
So as your service to be
ni pale ambapo kazi yangu mimi nitakuwa nimehakikisha kukutiisha wewe.
is where when I will succeed to place you under authority.
So wewe unapokamilika katika kutii,
So when you are perfect in obeying,
kazi yangu ya pili ni kutamka matamko kuhusu maisha yako.
second job is to alter blessings in life.
Na yale matamko nayoyatamka kwenye maisha yako,
And those words which I'll utter in your life,
kama ninavyoyatamka ndivyo yanavyokuwa.
as the way I alter is the way it be.
Kwa sababu gani?
Why?
Kwa sababu natamka mbele ya mtu aliyejitiisha.
Because I am altering those words in front of the one who has made himself to be under authority.
Sasa kama natamka ndani kwa yule mtu aliyejitiisha,
So as I am altering those words to that man,
maana yake ni kwamba mafuta yanatiririka kwenda kwa yule mtu.
it means anointing, it goes direct to that man.
Tuangalie kwenye Zaburi ya 133.
Let us look to the book of Psalms,
Ina mistari mitatu tu, lakini tuone mstari ule wa
chapter 133, verse 1,
kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tatu. Haya tusome.
from verse 1 to 3.
Zaburi 133 kuanzia mstari ule wa kwanza hadi wa tatu.
Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Ni kama mafuta mazuri kichwani, yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni. Maana ndiko Bwana alikuamuru baraka, naam uzima hata milele.
Angalia huo muundo. Naomba urudiwe mstari.
Tazama jinsi ilivyo vema
Tazama jinsi ilivyo vema
na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani.
Ni kama mafuta mazuri kichwani. Mtu mmoja aseme ni kama mafuta mazuri kichwani.
Ni kama mafuta mazuri kichwani.
Hebu sema kama mafuta mazuri kichwani.
Kama mafuta mazuri kichwani.
As a good anointing on the head.
Hebu muulize mwenzako,
May you ask your neighbor,
unayaona mafuta mazuri kichwani?
do you see anointing in your head?
Eh? Unayaona mafuta mazuri kichwani?
Do you?
Eh? Hallelujah.
Hallelujah.
Kila nyumba ina kichwa.
Every house has got a head.
Na kichwa ni baba wa nyumba.
And the head is the father of the family.
Ndio mwanzilishi wa hiyo familia.
Is the founder of that family.
Ndio anaitwa kichwa cha nyumba.
Is called the head of that family.
Ndio maana hata baba mume nyumbani mnamuita kichwa, si ndio?
That's why even father you call the head, isn't it?
Ukija hapa kuna kichwa cha nyumba
When you come here, there is also a head.
ambaye kichwa cha kanisa.
Who is the head of the church?
Sawa sawa jamani, eh?
Right?
Na katika kichwa kuna mafuta mazuri
In the head, there is a good anointing
yanayotiririka. Yanayo
which are dropping.
kwenda wapi?
Where to?
Eh? Ndevuni, ehe. Hadi wapi?
Is it to the mustache?
Upinde wa vazi, si ndio? Liko wapi?
And to his garment. Where is it?
Vazi liko wapi?
Where is the garment?
Liko chini, si ndio?
Down.
Kichwa kiko wapi?
The head is, where is the head?
Kichwa kiko juu, si ndio?
Up.
Eh. Na kwa bahati nzuri kichwa hakihitajiki vazi. Eh.
For good luck, the head does not need any garment.
Kichwa hakihitaji vazi, kichwa kinapendeza.
Doesn't need any garment.
Au si ndio? Unavalishaga gauni kichwa?
Do you wear any clothes upon your head?
Au unavalishaga suruali kichwa?
Or you wear trouser in your head?
Au unavalishaga sketi kichwa?
Or skirt?
Si unakichana tu nywele hivi kinapendeza.
You just brush the hair and it looks shiny.
Lakini mwili unahitaji uvalishwe.
But the body needs garments.
Si ndio? Eh? Sasa angalia.
Now look, the
Mafuta mazuri
anointing oil
yanashuka kutoka katika kichwa kutiririka kwenye.
dropping from the head to the garments.
Maana yake, haleluya, kichwa ni baba wa nyumba.
It means the head is the father of the family.
Sawa eh? Vazi ni familia.
Garment is the family.
Yaani mwili ni familia.
Whereby it means the body is the family.
Ni kama ilivyo Kristo ni kichwa cha kanisa
As Jesus is the head of the church, and the church is the body of Christ.
na kanisa ni mwili wa Kristo. Sawa sawa eh? Sawa sawa eh?
Right?
Eh. Mimi bila wewe siwezi kufanyika baba.
I, without you, I'm not a father.
Na wewe bila mimi huwezi kufanyika mtoto.
And you, without me, you may not be a son.
Kwa hiyo wewe unaitwa mtoto, mimi naitwa baba
So you are a child and I am father,
kwa sababu
just because
mimi nimefanyika kwako kuwa kichwa, wewe umefanyika kwangu kuwa mwili.
I am made to be the head upon you, and you are made the body upon me.
Sasa kama kichwa,
So me as the head,
kuna mafuta mazuri yanayotiririka kichwani
there is good anointing oil dropping from the head
mpaka kwenye mwili.
unto the body.
Lakini fahamu kwamba mafuta hayawezi kutiririka yapande juu, yanatiririka kwenda chini.
But remember that the anointing oil may not drop from down to up.
Na huku chini yanamtafuta mtu aliyeshuka na kunyenyekea
And when dropping here down, he finds a person who is Obedience so that it may drop unto him.
ili yateremkie kwake. Shanielewa pale?
Do you understand this?
Sasa yule mtu yakimpata yanamwagikia.
When it comes to that man, it's drop upon his head.
Sio mafuta mnaenda kununua mnapakwa.
Not the oil you're buying and you're applying in a body.
Yako mafuta.
Anointing oil.
Yako mafuta yanatiririka hapa madhabahuni.
There is oil dropping from the altar, finding from one person, so that it may drop.
Yanamtafuta mtu mmoja ili yamwagikie. Na huyu mtu lazima awe yuko chini ya nyayo za mchungaji.
Unto him. And that man must be humble under feet of the pastor.
Lazima nikuweke hapa. Nikikuweka hapa mafuta yanatiririka.
I must place you under my feet.
Lakini nikikuweka hapa hamna kitu.
When I place up, you'll never get anything.
Utakuwa mkavu.
You'll be dry.
Kanuni ya mafuta yanateremka kutoka kichwani kwenda
The principle of the oil drops from up to down.
yanamtafuta huyu mtu mmoja aliyenyenyekea, mshuka mpaka chini.
Searching for one man who is bowing down.
Yanabadilisha maisha yako.
Change totally your life.
Unajua changamoto kubwa ulionayo,
You know the big restriction you have.
wakati wowote unapokuwa hapa, jifunze sana kunyenyekea.
Anytime you are here, learn to bow and stay humble.
Sio kwa malaika.
Not in front of the angels.
Sio kwa malaika.
Not in front of the angels.
Nyenyekea mbele za baba yako.
Bow in front of your father.
Nyenyekea na kujitiisha.
Bow and stay humble.
Ili akitamka neno juu yako,
So as when he alters anything in front of your life, may it get a chance to enter your life.
lipate nafasi kwenye maisha yako, ndipo utakapobadilika.
There is where you will change.
Si kuna mtu ananielewa?
Is there anybody understanding me?
Sasa anasema mafuta mazuri.
Good anointing oil.
Napenda hili neno sana kulisisitiza.
I like to insist this word.
Ili mafuta yawe mazuri,
So as that anointing may be good,
wewe ndio unaweza kuyachafua mafuta.
you are the one to spoil it.
Na wewe ndio unaweza kuyatakasa mafuta.
And you are the one to clean it.
Hivi unajua maana yake ni nini?
You know what it does it mean?
Ukinichafua mimi,
When you dirtify me,
umechafua mafuta yako.
you have dirtified your oil.
Ukinitakasa mimi, mafuta yako yanakuwa safi.
When you clean me, also your oil will be clean.
Kuna mtu anielewe?
Is there anybody understanding me?
Ukinisema vizuri,
When you speak me well, your anointing.
mafuta yako, kwa sababu mimi ndio ujue mafuta yako wewe yako huko kwangu.
Do you know your anointing is upon my head, dropping?
Teremka hivi. Hello?
Hello?
Mafuta yako wewe.
Your oil.
Mwambie mwenzako mafuta yako wewe yako juu ya baba.
Tell your neighbor your oil is upon the head of the father.
Mwambie mafuta yako wewe yako juu ya baba.
Tell your
Ukitaka kuona mtu aliyemwagikiwa na mafuta machafu akanuka, mtazame mtu anayemsema baba vibaya.
If you want to see the one who is dropped, look the one who is speaking of the father well.
Yale mafuta yanageukaga yananuka. Unakuwa kama uliojikandika nani mafuta ya nini? Lakini ukitaka kuona mafuta mazuri,
But when you want to see the good anointing,
mtazame mtu yule ambaye anajua kumsema mchungaji vizuri.
search for one who knows to speak well upon the pastor.
Hata neno lake akilifundisha ni mafuta.
Even his or her word when he speaks is anointing.
Sio na mtu anielewe.
Is there anybody understanding me?
Ngoja nikaelewe. Sio kwamba nimekosea, naelewa ninachoongea.
I know what I'm speaking of.
Mtu yoyote ambaye ananisema mimi vibaya huku ndani,
Anyone who speaks about me bad here, your anointing is that.
mafuta yako ni machafu. Ni yale yaliyokaangia miogo na samaki
Is what which is those who
yamekuwa kama oili.
has been as an oil.
Ukifungua kinywa chako kuwafundisha watu, utakuwa unamwaga mafuta machafu.
When you open your mouth to teach someone, you'll be spoiled.
Utawachafua wengi.
You'll dirtify many.
Lakini ukijua kumsema baba vizuri,
But when you know to speak well upon the pastor,
nakwambia hivi, utawatakasa wengi.
I tell you this, you will clean many.
Sikiliza, nikwambia hivi, injili sio usomaji wa Biblia bwana.
Listen to The gospel is not reading of the Bible.
Biblia soma kwa faida yako.
Read for upon your own benefit.
Lakini ukizungumzia Injili,
When you speak about the gospel, hallelujah.
haleluya, mimi niliyesimama hapa ndio injili yako.
Me who am speaking in front of you, I'm the gospel.
Paulo mtume anasema sisi ndio barua yenyewe ya Injili.
Apostle Paul speaks and says that we are the gospel later.
Pale kwenye Biblia unakwenda kusoma historia.
When you read to the Bible, you'll find this history.
Ndio maana ukishindwa kukaa na mimi, umeshindwa kuhubiri Injili.
That's why when you fail to stay with me, you have failed to preach the gospel.
Hata kama ukisoma Biblia yote.
Even if when you read the whole Bible,
Na mtu anielewe.
there's someone who is don't understanding me.
Lakini huo ndio ukweli.
That's the truth.
Mwambie jirani yako huu ndio ukweli.
Tell your neighbor that is the truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Jana
Yesterday
usiku nilimwambia Mama Johnson, nimpigia Mama Johnson simu aje afundishe hapa.
at night, I called Mom Johnson and told that she'll come to preach the.
Sasa kaja akafundisha.
She preached.
Bahati nzuri nimechelewa.
For bad luck, I was late.
Nafikiri nilifanya vizuri ili nisimsimamie akifundisha.
I think I made a good choice that I may not supervise her when preaching.
Sasa okay, nilikuja nakuta anamalizia.
I came and I found her concluding. So when you stand in your position,
Unamfanya Mungu afanye ile kazi anayotaka kwa watu wake.
you influence God to do the work that He needs to do to His people.
Unamrahisishia Mungu kazi kwa watu wake.
You make easier the work of God to His people.
Kwa kazi yangu mimi ni kuhakikisha wewe umetii
So my work is to make sure that you have obeyed,
ili kukusaidia maisha yako yabarikiwe.
as I may help you, your life to be blessed.
Kuna mambo mengi yanayofanywa na kichwa.
There are so many things that are made by the head.
Jambo mojawapo ni ulinzi.
One of them is security.
Sikiza.
Listen to
Kwenye Yohana sura 17 mstari ule wa kuanzia mstari wa ngapi wa 10, anasema wale ulionipa naliwalinda kwa jina ulilonipa.
in the book of John chapter 15 verse 10. Those who gave them unto me, I protected them by your name.
Naomba mtu mmoja tusomee pale. Yohana sura 17. Yohana sura 17.
Na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni. Nami naja kwako, Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulionipa uwalinde hawa,
Kwa jina lako ulilonipa walinde hawa.
ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
Ili wawe na umoja.
Niendelee.
Amen. Kwa jina lako uwalinde hao.
Amen. By your name may you protect them.
Sasa moja ya nafasi ambayo Mungu amenipa mimi ni kukulinda wewe.
One of the jobs that God has given unto me is to protect you.
Lakini siwezi kukulinda mpaka wewe umejitiisha kwangu.
But I may not until when you have stay humble.
Unajua watu wanaangalia kitu kimoja.
You know, many people look at one thing.
Unaangalia tu mimi kukulinda wewe.
You look only me to protect you.
Lakini unasahau kwamba wewe umepewa wajibu wa kujitiisha kwangu.
But you have forgotten that you have given a responsibility to bow.
Ngoja nikwambie.
Let me tell you.
Kuna watu wanaona shetani ana nguvu nyingi, si ndio?
Many people, they see that Satan, the devil has got many powers.
Kuna watu wanaona wachawi wana nguvu nyingi, si ndio?
Many people see that witchcraft has got power.
Wangapi umekaa kwenye ndoto unaota unapambana na wachawi, ukaona mchungaji wako akatokea Na upanga au nini akakuokoa kutoka kwenye,
How many have ever dreamed that you are in war with witches and you see the pastors come to save you?
lakini ulikuwa unaota ndoto kama unaona maono. Nani mtu wa namna hiyo alishawahi kuona kitu cha namna hiyo?
Is there anyone?
Moja, mbili. Yeah? Amen.
Amen.
Ngoja nataka kusikia kidogo.
I want to see, listen.
Haya, anza.
Start here.
Alikuwa naota anapigana na jitu likubwa. So unaona eh?
You see
Kama mchungaji asingetokea katikati yake, maana yake angemezwa.
if the pastor couldn't interfere the war, she could be destroyed.
Haya, ngoja, tusikie hapa.
Let's hear from the second.
Aliota kundi la watu limemfuata. Wale watu wakakimbia, akamwona mchungaji, watu waka.
She was chased by the army and she saw the pastor and the army disappeared.
Sasa ngoja nikuulize.